Miaka kadhaa iliyopita niliwahi kushika nafasi kubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Niliwahi kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia niliwahi kuwa mwenyekiti wa mipango na uratibu wa jiji la Dar es Salaam. Naam.
Tumeona kwamba katika kipindi cha nyuma uligombea nafasi ya udiwani kwa chama cha wananchi CUF. Sasa tukakaa muda, baada ya ukae, baadaye ikarudi tena kwamba umehamia tena kwenye chama cha CCM, ambapo tunasema labda wewe ulipewa kiasi chochote cha fedha au matakwa yako yalikufanya uhamie kulingana na labda kazi wanazozifanya chama tawala.
Asante. Mara nyingi watu wanasema mtu anayehama katika chama chake kwenda katika chama kingine anapewa pesa, lakini jambo hili ni jambo ambalo linazungumzwa, ni minong'ono tu ya pembeni, halina ukweli, kwa sababu swala la kuhama chama halijaanza leo, lakini pia halitoisha leo, yani halijaanza leo lakini halitoisha leo. Watu walihama siku zilizopita kabla ya leo, lakini pia watu watahama siku zinazokuja baada ya leo. Na watu wanahama kutokana na namna wanavyoiangalia siasa inavyokwenda. Kwa mfano, mimi sababu kubwa ya kutoka katika chama cha wananchi CUF na kuhamia katika Chama cha Mapinduzi, bahati nzuri nilieleza, niliweka wazi. Kwanza moja, nilieleza ni mgogoro ule uliokuwepo katika kile chama cha wananchi CUF. Lakini mbali ya hivyo, ukiangalia pamoja na mgogoro, sasa niende chama gani? Pengine ningeweza kwenda Chadema au ACT kama walivyofanya watu wengine. Lakini hivi ni kweli Chadema kina uwezo, kina mwelekeo kuliko Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo baada ya kutoka katika chama cha wananchi CUF, nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi kutokana na utendaji madhubuti uliokuwepo sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli ameibadilisha CCM. Ukiangalia CCM ya sasa ina tofauti na CCM ya miaka iliyopita. Kama utaichukia CCM ya sasa, maana yake kwa sababu ya CCM iliyopita, yani kwa sababu ya matatizo ya CCM zilizopita, maana yake utakuwa na matatizo. CCM mpya, Magufuli ameibadilisha CCM. Kwa hiyo baada ya kuhama katika chama cha wananchi CUF, niliona hakuna chama mbadala cha kwenda kuendelea kuwa mpinzani, kwa sababu kupinga kuwa mpinzani maana yake inapinga maendeleo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mimi sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sitaki kuzungumza jambo lolote ya vyama vya upinzani, hususan migogoro yao. Migogoro ya upinzani nimeiacha upinzani. Wakati ule nilikuwa na nafasi ya kuizungumza migogoro iliyopo kwenye upinzani kwa sababu nilikuwa mpinzani, na of course ilikuwa inanikera. Ilikuwa inanikera kwa sababu ni migogoro iliyokuwa haina kichwa wala miguu. Ila kwa sasa siwezi kuzungumzia migogoro ya chama cha wananchi CUF, wala siwezi kuzungumzia kuhama kwa Maalim Seif, isipokuwa nitaona jambo la ajabu leo wanachama wale wa CUF ambao wamehama na Maalim Seif kutoka chama cha wananchi CUF kwenda ACT, yani wao wajione wako sahihi kuhamia ACT, alafu mimi wanione nimekosea kuhamia CCM, wakati kila mmoja amechanga karata zake na ameona kipi kinachofaa kwa wakati huo, yani anaweza kufanya siasa za namna gani. Wao wamekwenda ACT, siwashangai, waendelee kufanya siasa zao. Na mimi nimekuja CCM, wasinishangae, wacha niendelee kufanya siasa zangu, kwa sababu wote tulikuwa chama cha wananchi CUF katika mazingira hayo. Lakini pia niwaeleze na watu wengine, kama kuhama katika vyama watu wanapewa hela, labda pengine waseme wale waliotoka CUF kuhamia ACT malundo kwa malundo wanabadilisha mpaka majengo yanatoka katika masura ya CUF na kuhamia sura ya ACT, labda waeleze watu ACT waliwapa shilingi ngapi. Lakini kama wanahisi kuwa ndio karata zao walivyochanga, wanaona sasa siasa zao wanaweza kuzifanya ACT, ni jambo la kawaida kutokana na mtu hali yake. Wasizushe maneno ya uongo kwamba Chama cha Mapinduzi kinanunua watu. Hivi ni vitu ambavyo ni minong'ono ya pembeni inayozungumzwa na watu wanaofanya siasa za chini sana, siasa za matukio, siasa za miemko, siasa za jazba, ndio watu wanaweza kusema vitu vya namna hiyo.
Ukipewa nafasi kati ya kukutana na viongozi wa kati ya Maalim Seif na Ibrahim Lipumba, na nani ambaye utakuwa wa kwanza kukutana naye? Ukipewa nafasi, chagua hao watu wawili kati ya Ibrahim Lipumba na Maalim Seif kupata chakula cha mchana, nani ambaye utaenda kula naye chakula cha mchana?
Siwezi kukutana na yeyote katika hao. Siwezi kukutana na yeyote katika hao kwa sababu Maalim Seif sina cha kuzungumza naye, wala Lipumba sina cha kuzungumza.